Nachopenda kutoa taarifa kuhusu maandalizi ya Kimondo Marathon.
Vinginevyo akifika pale huyu akisema mimi Dachi wa Ileje, taja jina lako, hamna.
Kwanza ile wiki ya Kimondo kutakuwa na vitu vingi sana ambavyo vitafanyika, lakini kwa upande wa marathon tumepanga kwamba marathon ile tofauti na mwaka jana ambapo zawadi zilitolewa kwa ujumla na zilichukuliwa na wageni wengi.
Mimi nilimwambia mkuu, yote itakachotokea. Eh.
Safari hii tutakuwa na washindi kwa ujumla ambapo pengine wanaweza kawa watu wa nje, lakini tutachukua na mshindi kwa mkoa. Kwa hiyo wananchi wa kawaida wa kwetu wa mkoa na wao, mshindi wa kwanza akipatikana na yeye kutakuwa na zawadi yake, mshindi wa pili, mshindi wa tatu, na kadri hali itakavyoruhusu tutaona tutoe zawadi kwa idadi gani ya watu. Lakini ndani ya mkoa kutakuwa na washindi na watapewa zawadi. Tutaangalia pia na mshiriki mwenye umri mkubwa zaidi. Tutaweka umbali wa wazee kukimbia au kutembea, lakini atakayeshiriki mwenye umri mkubwa zaidi atapewa zawadi yake, mwenye umri mdogo zaidi naye atapewa zawadi yake. Kwa hiyo tumeandaa vitu vya namna hiyo. Kutakuwa pia na mashindano ya baskeli yatashirikisha wanaume na wanawake. Wanawake watakuwa na ruti yao kama kilomita 60, lakini wanaume watakuwa na kilomita 125. Ruti hizo zimeshafanyiwa uchunguzi, ziko vizuri na tunategemea washiriki wengi watashiriki. Lakini katika mashindano yote washiriki wa ndani pia tutatoa zawadi kwa washiriki wa ndani ya mkoa. Tunataka wananchi wetu wa Songwe wengi washiriki katika maadhimisho haya ya Kimondo. Na lakini pia kutakuwa na mashindano ya upikaji wa vyakula vya asili, ngoma za asili, vitu hivyo vyote vya asili vitakuwepo. Kwa hiyo yatakuwa maadhimisho mazuri. Naomba wananchi sogee kwa wingi washiriki, waanze mazoezi sasa hivi.
Jackson Songa, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Maadhimisho ya Kimondo katika mkoa wetu wa Songwe na ambacho pia ni kimondo cha Tanzania umeanza mwaka jana mwezi Juni, lakini pia tunaingia ni awamu ya pili kwa mwaka huu 2019. Lakini kuna mashindano ya ngoma, hiyo naweza kusema kwa vyovyote vile kama itatokea, na kwa kuwa tumeipanga hivyo, tunategemea kuja kurudi na ushindi Ileje kwa sababu watu wetu wako vizuri kwenye ngoma za jadi. Lakini pia tuna wachongaji wa vinyago pia na yenyewe naweza kusema nina asilimia kama 100 kwamba tunaweza tukaleta ushindi Ileje, hasa kupitia mzee wetu Bwana Mtao. Kwa mimi nitoe mwaliko kwamba wanaileje tujitokeze kuwa miongoni mwa hao watakaoshiriki kwenye nafasi mbalimbali.